Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Aunty Betty.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili nyingine tena tukikutana katika kipindi cha ANTi BETTIE au Shangazi Kalunde. Labda kwa mtazamaji mpya ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, Anti, labda utuambie kipindi huwa kinahusu nini?
Kwa mtizamaji mpya anayetutizama kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki, wale ambao wana matatizo, changamoto, mitihani katika mahusiano yao, hili ndio eneo ambalo wanaweza wakapata suluhisho la matatizo yao, kwa sababu tutajibu maswali yao kadri ambavyo wanatuuliza, especially ya mahusiano.
Na labda shangazi, nikukatize, umesema kuhusu mahusiano, na maana hakuna mtu anaweza kukutumia maswali yanayohusu mambo mengine ya maisha
Inawezekana akatuma anahusu mambo mengine ya maisha, kwa sababu unapozungumzia maisha ili yatofautiane na mahusiano, sijui utazungumzia nini, kwa sababu ukizungumzia kilimo, ikija ardhi inawahusisha wawili, ukizungumzia biashara zipo zinazohusisha wawili. Kwa hiyo ni mahusiano kwa ujumla. Swali lolote analotuma anaweza likajibiwa, lakini ya mahusiano ndio ambayo tumekuwa tukiyapata mengi, tunayapata mengi kutoka kwa wasomaji na watazamaji wetu.
yananoga sasa. Okay, na kwa mtazamaji mpya pia labda afahamu kwamba maswali haya kabla huwa yanatoka kwenye gazeti la Mwananchi.
Naam.
Shangazi huwa anayajibu kwa kifupi tu kwenye gazeti, lakini hapa unapata nafasi ya kumuona mwenyewe akiyajibu kwa undani na pengine zile gestures zitakusaidia kumuelewa.
Naam.
Shangazi, swali la kwanza la msomaji wa Mwananchi la leo ambalo naona umemjibu kwenye gazeti la, anasema haamini kama watoto ni wa kwake. Haya ni matatizo ya, siwezi kusema ni tatizo sijui nini. Mwanaume anauliza, ana watoto amezaa na mke wake, lakini haamini kama ni wa kwake. Unajua kuna zile kesi za kubambikiwa. Na hapo umemshauri akacheki DNA. Je, hakuna namna nyingine ambayo anaweza kupata kujua kama watoto ni wa kwake au njia pekee ni kufanya vipimo vya vinasaba?
Njia ya kufanya vipimo vya vinasaba nafikiri ni hatua ya mwisho. Kwa mtazamo wangu ni hatua ya mwisho kwamba sasa naenda kufanya vinasaba, kupima kwamba DNA kwa mkemia mkuu. Ni kweli watapima kwa mkemia mkuu, lakini kwa maelekezo maalum kutokea mahakamani. Yaani kuna sheria mpaka ufike kupima, sio unatoka tu unaenda.
Kumbe sio kwamba naweza nikatoka nyumbani nikaenda kwa mkebe.
Kuna maelekezo. Unajua hizi ni kesi. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo kuna process ambazo utafuata. Lakini pamoja na hilo, kama mwanaume anayejua kujamiiana, kama mwanaume anayejua kujamiiana, narudia, mara chache sana kutokujua leo mke wangu yeye ni nini. Walio wengi wataalamu wa hayo mambo anajua kabisa kwa kashikashi ya leo na mshindo wa leo hii itakuwa ni mimba kwanza. Lakini mbili, mwanaume ni kujiamini. Kujiamini, huyu ana wasiwasi, siamini kama hawa ni watoto wangu, ana wasiwasi, yani hajathibitisha kama sio watoto wake.
Lakini wanasema wasiwasi ndo akili.
Lakini wapo ambao wana wasiwasi tu, ana mashaka, na wapo wagonjwa wa wasiwasi wanaenda hospitali. Inawezekana ana wivu, hamwamini mke wake, kwa hiyo anaanza kusingizia singizia watoto, naona nao sio wangu, au labda alikuta message, kwa hiyo akapata mashaka. Kwa hiyo kuna kujiridhisha. Kwa nini nasema ajiridhishe kwanza? Watoto wale kwa mfano kama wamekuwa, hajataja umri wao, lakini kwa walivyo wawili watatu, ina maana kuna mipishano. Mtoto wako akigundua umeenda kumpima vinasaba DNA, alafu ikathibitishwa na daktari au na wataalamu kwamba yule ni mtoto wako, lakini yeye alijua kama unaenda kumpima, unaenda kumpima kwa sababu muamini mama yake, unaenda kumpima kwa sababu muamini kama yeye ni mtoto wako, mtoto atakuchukia. Kwa hiyo kabla hajaamua kufanya hivyo, pia watoto wapate counseling au atumie njia nyingine kuhakikisha wale watoto wanaenda kupimwa bila kujua kama wanaenda kupimwa vinasaba. Atatumia njia gani? Atamdhibiti mama yao asiseme. Kwa hiyo kuna athari kama hizo ambazo zinaweza zikatokea kwenye mahusiano, lakini kama mwanaume unatakiwa ujiamini.
Lakini hii kesi mimi kidogo inanipa maswali mengi, kwa sababu angekuwa mtoto mmoja ni rahisi kusema. Sasa mtu anaposema watoto ina maana ni zaidi ya mmoja. Kama ni wawili watatu, anadhani sio wa kwake. Hudhani kama huenda kuna kitu kingine. Pengine labda naye amejipima amegundua hawezi kuweka mimba.
Ndo maana nimesema mwanaume anatakiwa ajiamini kwamba huyu Mimi kwa shughuli zangu ninazompa itakuwa amepata mimba. Wasiwasi, ndio maana mimi nasema ana wasiwasi. Unajua kwa nini nasema ana wasiwasi? Kwa sababu inawezekana yeye mwenyewe hata mshindo wake wa mashaka. Yaani apepepepe. Kwa hiyo hiyo nao inachangia awe na haya mashaka. Lakini au kama nilivyosema mwanzo, kwenye ndoa yao, kwenye mahusiano yao kuliingia sintofahamu. Labda alikuta message au alimfumania mkewe au aliambiwa mke wake ana uhusiano. Yaani kuna sababu iwe hivyo inamfanya hivyo. Lakini tofauti na hapo basi yeye mwenyewe anajiamini, labda anaona hawezi kumpa mimba mwanamke.
Kwa hiyo shangazi, wewe unamwambia option nzuri ni ipi?
Option ya mwisho, kabla ya kufikia katika maamuzi ya kupima DNA, kwanza ajiridhishe. Yaani ajiridhishe. Akishajiridhisha, hamna kitu anachoweza kujithibitishia kwamba ni watoto wake zaidi ya kwenda kupima. Yaani lazima ataenda kupima ili ajithibitishie. Lakini kwanza ajiridhishe. Kwa nini anapata hayo mashaka?
Asante shangazi, naamini kwa watazamaji na msomaji wako leo gazeti la Mwananchi atakuwa amepata mwanga, kwa sababu wapo na watu wengine wanakuwa na cases kama hizo na matatizo kama hayo kuhusiana na uhalali wa watoto wao.
Tena hapo napenda nisisitize, hizi kesi zimekuwa zinawaathiri sana wanawake kisaikolojia. Ni kitu kibaya mumeo kusema hawa watoto mimi siamini kama ni wa kwangu. Kwa sababu familia nyingi hazina pesa za kwenda kuthibitisha. Kwa hiyo wanaishi katika hayo mashaka maisha yao yote. Kupima hii sina uhakika, lakini sidhani kama inapungua 300,000. Sina uhakika, lakini sidhani kama inapungua 300,000. Mtu ana watoto wanne kwa maisha ya kawaida, ina maana hatoenda kuwapima hao watoto.
Ya, pamoja na hiyo process, kwa sababu umesema lazima kuwe na kesi.
Pamoja na hiyo process, hatoenda kuwapima watoto. Kwa hiyo ataishi anamsononesha mkewe. Lakini wakati huo anawanyima uhuru watoto wa kumuita baba, tayari kashaingiza. Lakini kina mama nao makini basi. Kwa mfano kama tayari umesababisha kesi kama hiyo, umeleta tatizo kwenye familia ambalo utaishi nalo mpaka Mungu anawatenganisha.
Na wakati mwingine unakuta imesababishwa na kitu kidogo tu, labda kulikuwa na ugomvi baba na mama, mama karopoka katika ugomvi, kwanza watoto sio wako, mwenzio anaibeba miaka na miaka.
Yes, wanaibeba miaka mingi, lakini baadaye wewe uliropoka kwa hasira, inakuja inakuathiri hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo pia naona hapo na kina mama nao wawe makini.
Yeah.
Alafu pia wasiruhusu mijadala namna hii. Akianza sio watoto wangu, kemea, hakikisha anakuelewesha, unaelewa kwa nini kasema hivyo. Yaani ukikubali mijadala ile inapita tu hewani ya namna hiyo, utaishi nayo.
Asante shangazi, nashukuru. Swali jingine hapa, kuna huyu msomaji amekuuliza, siamini kama ananipenda. Nadhani hapa anamzungumzia mume wake. Anasema anafanya kazi, tatizo mume wake hata arudi saa 8 za usiku hamuulizi ulikuwa wapi. Si unajua ile lazima hata kupigiwa simu uko wapi sasa hizi. Sasa anasema mume hamuulizi. Naona hapa umemjibu, asichokonoe mambo yaliyolala. Inawezekana mume anaumia roho. Sijaelewa, yaani unaposema asichokonoe mambo yaliyolala inakuwa.
Ili swali lake liko kama ameli fulani hivi, amesema kwamba hata akirudi saa 8 za usiku. Mimi nimechukulia ile saa 8 za usiku. Mwanamke umeolewa. Yaani kwanza kuwa mwanamke pamoja tunapambana tupate haki ni sawa, wote sisi ndo wanawake tunapambana hizo haki za elimu za nini, lakini unapokuwa tu mwanamke ni mtu ambaye ana star, yaani origin yake ni star. Saa 8 za usiku unatoka na mumeo hajui, na kwa sababu anataka amuulizie kwa sababu hajui. Lakini kwa mfano kwa kazi yetu sisi, asubuhi utasema leo, au itatokea dharura utamwambia leo nitaingia studio mpaka saa 8 ya usiku. Kwa hiyo ukiwa studio siwezi kukupigia simu, atajua. Lakini huyu anasema hata nikirudi saa 8 za usiku aniulize natoka wapi, na maana kwanza kuna kitu alikilea toka mwanzo. Walikuwa labda hawaulizani uko wapi, labda alikuwa akimuuliza anakuja juu. Lakini wakati mwingine mwanaume anakupa uhuru, ujichunge we mwenyewe, na hawezi kujua. Inawezekana yeye bila kujua huko anakokuwa mumeo anajua yeye yuko wapi. Sababu wanaume wamezaliwa walinzi wenyewe, yani ni asili yao walinzi, viongozi. Kwa hiyo inawezekana huko anakokuwa yeye anakozani mumewe hajui, anajua yeye yuko wapi, ndio maana hangaiki naye.
Mwenzio
Na labda ameshamfuatilia, ameona anavyorudi anatokea sehemu salama. Ndio maana nimemwambia asichokonoe aliyolala. Akimpiga marufuku kutoka, au yeye kama hajampigia simu, yeye ampigie.
lakini shangazi labda ameangalia reality sisi katika maisha yetu, yaani mwenzio asipokuuliza uko wapi au wewe usipomuuliza mwenzio uko wapi, tayari na kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu mtu atakuwa ni ajali. Kwa sababu kama mtu huko nje saa 8 usiku akuulizi, unaanza kujiuliza what if ningekuwa nimepata ajali, what if ningekuwa niko kwenye mabarafu kwa mortuary saizi. Yaani hiyo tu kwamba hakuulizi ni kitu ambacho kina ring alarm.
Sawa, yaani unachoongea ni kweli, lakini Maana ya wanandoa, si tunaambiwa ni mwili mmoja. Kama hiki kitu kinamuumiza kiasi hicho, akae naye amueleze kwanza, yeye aanze, awe anampigia simu, wapi sweetie, wapi honey, wapi mume wangu, awe anampigia simu, anamtumia message. Kwa mtu ambaye hapendi yeye kukuuliza, labda na yeye hapendi kuulizwa, si ndio? Kwa hiyo akimpigia mara mbili mara tatu atareact kwamba unanisumbua, niko kazini, si ndio? Akimtumia message labda atakuwa ajibu. Lakini kama anapokea, na maana mwanaume anapenda yeye apigiwe. Ukishaanza hivyo akipokea, ndo unaanza kumuuliza, mbona mimi nakupigia wewe tu kila siku? Mbona nakuuliza wewe tu kila siku, mimi uniulizi? Hivyo afu vingine hayo anamuuliza kwa sababu maalum. Kwa mfano umeaga asubuhi unaenda kazini. Si anajua uko kazini. Inategemea na mazoea, kila mtu na mazoea yake. Na maana huyu hiki kitu akifanya toka wakati huo wanaanza. Ndio maana mara nyingi tunasisitiza wanandoa wazuri ni waliokuwa marafiki. Yaani hamuwezi mmeoana tu hamjawahi kuwa marafiki, ukaribu ule wa namna hiyo wa kutaniana, wa kucheka, wa kukimbizana unakuwa haupo. Kwa hiyo mwanaume anaongea nawe mambo ya msingi tu, mafundi wa TANESCO watakuja leo. Na wewe unaitikia, hujui mafundi kawaleta wa nini kwa sababu hamjajadiliana. Kwa hiyo afanye hivyo kwanza, ampigie yeye mara mbili mara tatu, aone reaction yake, iwe nzuri au mbaya, lakini amwambie mume wangu unitafuti, unipigii simu nikiwa kazini, yani amwambie dawa ya mapenzi, tiba ya ndoa nyingi, wanandoa wenyewe ndo wanayo, lakini wameificha waitumie. Aongee naye katika majadiliano, watapata suluhisho ya hilo swala. Lakini aanze mwenyewe. Si ajibebeshe tu sweetheart, honey, uko wapi? Umekula?
Haya tena mambo kujibebisha kwa mujibu wa shangazi Auntie Betty. Tukutane Jumapili nyingine tena katika kipindi kama hiki. Asante shangazi.